Bonge wanakuwaga na shida moja.
Ehe.
Tuwe wazi.
Ehe.
Mimi nishakuwa na demu wangu mmoja bonge.
Ehe.
Yaani mimi sijafika kileleni, anakulazimisha tu fika, ameshachoka. Fika, fika, fika. Ikabidi tu nitumie huu mkojo wa kawaida nikamkojolea huo.
Yes, alright. Mamlaka ya mawasiliano nchini Tanzania TCRA imekifungia kituo cha redio cha Wasafi FM kwa siku 7 au wiki moja kuanzia leo hii, na hii ni baada ya kurusha maudhui ambayo si sahihi au yanaenda kinyume na maadili ambayo pia ni ya kiutangazaji na protokali pia za kiutangazaji. By the way, kituo cha Wasafi FM kimefungiwa na TCRA baada ya watangazaji wake na mgeni wao pia Baba Levo kutumia lugha ya matusi na zinazoudhi mbele ya jamii. Mfano wa lugha hizo ni kama msambwanda, umeona bana? Sasa kituo cha Wasafi hakitakuwa hewani kwa muda wa siku 7 kwa mujibu wa adhabu ambayo wamepewa. Na by the way, kama unakumbuka vizuri utakumbuka kwamba rungu hili pia liliwapata Clouds FM ambao pia nao walifungiwa siku 7 kutokana pia na makosa mbalimbali pia ambayo waliyafanya katika nyakati hizi pia za uchaguzi. Wao ilikuwa ni katika masuala mazima ya uchaguzi baada ya kutangaza taarifa ambazo zilikuwa hazijathibitishwa, lakini kwa Wasafi FM imewakuta baada ya Baba Levo kutamka maneno ambayo sio mazuri kutamkika katika redio. Wote tunajua kwamba redio inaenda viral zaidi na redio inamfikia mtu ambaye inawezekana usimjue, anaweza akawa mtoto, anaweza akawa mtu mzima. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimetokea ndio hicho, na Wasafi FM haitakuwa hewani kwa siku 7 mfululizo. Tuendelee kusubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea ku happen, lakini taarifa ambazo ziko ni hizo kuhusiana na Wasafi FM kupigwa pini siku 7. Endelea kuwa nasi for the more detail and more information live kupitia Eugen_TZ.
Ya staha. Tarehe 4 Agosti mwaka huu wa 2020 kati ya saa 2 hadi saa 11 jioni na tarehe 1 mwezi huo Agosti kati ya saa 4 na saa 6 mchana kupitia vipindi vyake vinavyoitwa The Switch na Mashamsham, Wasafi walirusha maudhui yaliyotumia lugha yenye matusi na isiyokuwa na staha kwa jamii yetu nzuri ya Tanzania. TCRA imeamua yafuatayo. Moja, kuanzia sasa tunavyoongea mpaka mwisho wa siku kama kawaida usiku, hawa watakuwa na kazi moja tu. Kwanza wataahirisha matangazo yote, na kwa hiyo muda ambao umebaki wa masaa haya mpaka itakapoisha siku ya leo, watakuwa wanaomba radhi kwa umma wa Watanzania kwa kukiuka kanuni hii kwa kupitia vipindi vyao vya The Switch na Mashamsham. Hilo la kwanza. La pili tulivyoamua ni kusitisha kabisa utoaji wa huduma za utangazaji za Wasafi FM kwa muda wa siku 7 kuanzia kesho tarehe 12 hadi tarehe 18 Septemba 2020. Na niseme tu uamuzi huu usichukuliwe kwamba ndio standard, ndio kiwango, ndio uniform kwa kosa na makosa yatakayoendelea, kama mtapenda kuendelea kutenda makosa.